Kila siku viongozi mnasimama mnasema huduma za kina mama wajawazito ni bure. Hebu tuambie ni bure kwa vipi, wakati tunashuhudia pale mama mjamzito anapoenda pale tena wanashikwa kwa viwango tofauti.
Wananchi wilayani Kiteto mkoani Manyara wameonyesha kutoridhishwa na huduma ya afya inayotolewa wilayani hapa. Wakizungumza kwenye kikao cha wazee viongozi wa dini kilichoketi hii leo, kikao ambacho kimeitishwa na mbunge wa jimbo la Kiteto kutaka kujua changamoto zinazowakabili wananchi hapa, wanasema.
Hela zinazonunua dawa za hospitalini ni zipi na hizi zinazonunua dawa za dukani ni zipi? Tufafanulie hapo.
Unasema kwamba dawa, yaani duka la dawa liko pale. Kwa nini hospitali ikose dawa alafu duka liwe na dawa? Asante.
Wiki 2 zilizopita nilikwenda kusafishwa meno, lakini sikupata potassium permanganate, si potassium permanganate ile ya maji ile hydrogen peroxide, nikaambiwa nikainunue pale.
Hydrogen peroxide.
Kwa nini wakati nina bima?
Akijibu malalamiko hayo kwa niaba ya mganga mkuu wa wilaya ya Kiteto Pasco Mbota, hapa anaeleza.
Zinapatikana kwa bei kubwa tofauti na maeneo ya maduka ya nje, inakuwa ni swala la manunuzi. Watu wa manunuzi ndio wanaenda wanapewa tenda, wanaenda kununua hizo dawa. Kwa hiyo ukiletewa dawa kwa mfano kidonge ni shilingi 50, tunategemea wewe labda hapo kikileta, kwa sababu tunalipa kodi serikalini, tunategemea tukiuza labda shilingi 55. Ndio maana sababu hiyo inaweza ikajitokeza, kwa sababu dawa zetu zote zinafuata mlolongo, zinapitia ofisi ya wanunuzi, zinaletwa hospitali pale, tofauti na mtu binafsi. Mtu binafsi hatuwezi tukajua yeye dawa anazitolea wapi. Nafikiri ndio jibu hilo.
Majibu haya hayakuridhisha wajumbe hao. Kisha mbunge wa jimbo la Kiteto Wakil Edward Ole Kaita akatoa ufafanuzi.
Sasa wazee wangu tufanye hebu tufanye hivi. Lakini sisi tunachosema haina haja ya kuwa na duka ambalo lina dawa na halikosi dawa tena ghali, alafu hospitali sasa ile ambayo inatakiwa itoe huduma hizi za serikali ikose dawa. Niseme hivi, hili limeshaeleweka, naombeni tulichukue hata sisi ili tujue. Inawezekana kosa sio la hawa, inawezekana kosa liko serikalini kule, si ndio? Na mimi niwaahidi wache nichukue hili kama mbunge, ili hili liwe limeeleweka na tukaachia hapa, si ndio?
Kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Hamad wa Global TV Habari.